Kutokea maeneo ya stesheni nazungumza na Nasoro, shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Nasoro, kwema?
Kwema, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemesha, kutujalia afya njema mpaka leo kukutana tena.
Bwana Nasoro, jana watani zako wamefanya mkutano wao wa mwaka ama annual meeting, na moja ya maazimio yao mwekezaji amesema wana Simba waache unafiki, waache fitna. Kwako wewe hii kauli umeitafsiri vipi?
Ujue hichi kipande ndio nilichokipenda sana mnioji na muniulize kwenye kipande hichi. Waliosoma Cuba jana walimuelewa Mohamed kwa nini kaongea vile. Mohamed kaongea vile kwa watu kama kina Dosa.
Kwa watu kama kivipi?
Kina Dosa.
Dosa anaingiaje hapo?
Simba na Yanga ina vinasaba vyake. Si ushaelewa? Mohamed kaongea vile kwa sababu kuna baadhi ndani ya Simba wanaisifia Yanga. Si ushaelewa?
Na hairuhusiwi.
Sio hairuhusiwi kama Mchome, si ushaelewa? Wapo, yupo mwingine anakuambia akahamia Yanga, vitu vile Mohamed ndio maana jana kaenda kuviongelea kwenye mkutano. Wawe kitu hichi kimoja. Wawe kitu kimoja vipi? Ujue kuna watu wanashindwa kuelewa au akili zao ni ndogo kufikiria. Wewe kama Simba au Yanga unavyomsifia mchezaji wa mpinzani, mchezaji wako anapokeaje?
Huenda akajisikia vibaya.
Mchezaji wako anajisikia vibaya kwa sababu anaona sasa mbona yule anamsifia yule, kwa hiyo mimi anioni. Si ushaelewa? Alafu wewe unajifanya Yanga, wewe Yanga ukivuli cha Yanga. Na ndio maana jana Mo kawaambia vile, kuanzia mashabiki hadi wanachama wa Simba inabidi wawe kitu kimoja. Sio unafiki katika maisha, unafiki upendezi. Ndio maana Mohamed alivyosimama hivyo. Mohamed yupo safi sana kwa mazungumzo ya jana. Mimi nampongeza, anasimama kwenye njia. Sawa. Kama unapenda Simba huwezi kuwa mnafiki, na kama unapenda Yanga huwezi kuwa mnafiki. Na sasa hivi kwenye mpira sasa hivi wanafiki hao wameingia sasa hivi. Zamani wanafiki hao hawapo. Si ushaelewa?
Fahamu.
Ila sasa hivi kutokana wanajua nitatendi vipi. Si ushaelewa? Ndio wanatafuta kutendi kwa kuponda wachezaji wao, kusifia wachezaji wa timu pinzani. Ila Simba na Yanga hawatoshangiliana maisha, hawatosifiana maisha.
Unadhani ni kipi ambacho kinasababisha Simba na Yanga kutosifiana maisha?
Kwa sababu Simba na Yanga ni wapinzani. Si ushaelewa? Na watu kufanya vizuri kuzomeana. Ndio inakuja changamoto ya kufanya vizuri. Ingekuwa tunashangiliana, tusingefanya vizuri. Ila tunavyozomeana, yule karibu, yule vipi, ndio inafanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kumpata shabiki wa Yanga akaisifia Simba au shabiki wa Simba akaisifia Yanga. Huyu ana shida, huyu ana uwalakini ndani yake. Kwa mfano mimi ujue nanyooka. Mimi ningekuwa na numera kuwili tu, mimi kama tumepanda mtumbwi mmoja mimi nitatoboa tuzame. Kwa mimi, so mimi sio mnafiki. Mimi napenda kunyooka hivi.
Na unanyokaje sasa? Mbona hapo mfalme umemtaja Dosa, lakini Dosa mbona watu wengi wanamfahamu ni shabiki wa Yanga?
Unaweza watu wakakufahamu shabiki wa Yanga, ndani ya nafsi yako watu hawajui wewe shabiki kweli au si kweli. Unajijua mwenyewe kwa nafsi yako. Nataka nikuambie tena, shabiki wa Yanga hawezi kuisifia Simba daima.
Wewe mbona hapo umemsifia Mungu alichokifanya jana?
Nimekuambiaje? Sio nimemsifia. Nimekuambia alichokifanya jana ni sahihi kwa wanachama wake na mashabiki wake kuwaambia waache unafiki. Maana unafiki kwenda kuiongelea Yanga, kuisifia Yanga, ndio maana Mohamed alichokitaka, huo ni unafiki.
Hasa hata kama Yanga anafanya vizuri tushindwe kuisifia.
Simba na Yanga vinasaba vyake, hakuna kusifiana. She wangu, hakuna kusifiana. Jana umemwona mwenyekiti wa Simba kaambia viongozi wa Yanga nini?
Malofa.
Marofa. Wewe hakika marofa?
Sasa
Kwa nini asingewasifia? Hiyo ndo falsafa ya Simba na Yanga. Utaona watu wanakuchukia ukishaongea kusifia Simba au Yanga, utaona watu wanakuchukia, umejichukia mwenyewe.
Sio watu. Watu wakishakuona wewe hawakuelewi, hawawezi kukusapoti. Hiyo ndo falsafa ya Yanga Afrika.
Ukitoka kule jana katika kikao kulikuwa kuna zoezi la kusajili wanachama wapya wa klabu ya Simba. Kwako kama shabiki wangu, ulivyoliona linatoa chachu gani kwa maendeleo ya soka nchini Tanzania?
Hii itakuwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu hata kama wewe ulikuwepo kwenye mkutano wa Simba haukumuona kijana mwenye kadi ya Simba. Simba wote wenye kadi wazee, kwa sababu bado wana mfumo wa zamani. Kama wamekuambia wanasajili, basi watakuwa wamekuja kwenye mfumo wa kisasa.
Wanasema wao ndo walianza tangu zamani, sema pakati tu akatokea mambo fulani.
Kama walianza tokea zamani, mbona jana walikuwa na wazee kwenye mkutano wanasinzia, sio vijana?
Ulikuwepo kumbe?
Haukuona? Siku inaonyesha kwenye TV watu wamelala wazee, umri umeenda.
Kumbe ulitenga hadi muda.
Umri umeenda. Yanga huwezi kuta vile, Yanga utakuta wengi ni vijana kwa sababu kadi kila siku zinatoka na watu wanapewa. Sawa? Lazima Yanga utakuta vijana wapo, wazee wapo. Huwezi kwenda kwenye mkutano unakuta wazee watupu. Mzee atakushauri nini mpira sasa?
Tutoke upande huu turudi sasa upande wako wa klabu ya Yanga. Baada ya mechi dhidi ya Pamba, baadhi ya mashabiki walianza kumshutumu, kumzomea Pacome Zouzoua.
Kama mtu anamzomea Pacome Yanga Afrika, basi ujue ana shida.
Shida gani?
Hajui mpira.
Wanasema na upakapaka.
Nakwambia tena, huyo mpira hajui. Na mimi mechi ya Pamba Pacome sijaona alichokosea chochote. Alipiga pasi za mwisho, bahati mbaya mafuadi wakakosa goli. Ni kwenye mpira inatokea, swala la kawaida. Narudi tena Swaiba, tusizunguke mbali. Usimfananishe Khalid Aucho na waokota makopo.
Usimfananishe.
Usimfananishe Khalid Aucho na waokota makopo. Wewe Kapteni Vieira uliwahi kumuona?
Wakina nani?
Yupo kwenye Arsenal yake?
Patrick Vieira.
Uliwahi kumuona?
Nilimshuhudia.
Ndio sawa sawa na Khalid Aucho. Kapteni Vieira akishaloa jasho sawa sawa na Khalid Aucho kaloa jasho, anafanya shughuli yake. Usifananishe na okota makopo she wangu. Mpira wa Simba na Coast nimeangalia. Huyo mtu anamsifia. Pasi 28 hazijafika kwa mtu. Pasi 28 hazijafika kwa watu. Unakuja kumfananisha na Khalid Aucho? Wewe nikuulize swali kitu kimoja.
Wanasema siku mbaya kazini.
Wewe lini ulisikia Khalid Aucho leo hayupo kwenye mchezo? Uliwahi kusikia? Au uliwahi kuona watu wakaongea leo Khalid Aucho leo hakuwa kwenye mchezo? Kuna mtu kakaa anakuambia Debora hakuwa kwenye mchezo. Huyo mchezaji bora. Mchezaji bora unaweza kuniambia kashuka kiwango. Leo yupo sawa, kesho yupo sawa. Usimfananishe Khalid Aucho na waokota makopo. Mtakuwa mnauvunjia mpira heshima.
Kumbuka tarehe 19 sio mbali.
Tarehe 19.
Sio mbali.
Wewe unaambia tarehe 19 sio mbali. Sisi hakuna mechi nyepesi kwetu sisi kama mechi na Simba.
Hakuna.
Hakuna mechi nyepesi ya Yanga kama ya Simba.
Kwa nini iwe mechi nyepesi kiasi hicho?
Ndio timu tunaiongoza kuifunga duniani mara nyingi. Sasa inakuwaje timu ngumu? Tunasubiri wakati ufike. Na nakwambia haya maneno naambia njoo tarehe 20. Sasa hivi usikii GSM anafadhili timu nyingi, hata usikii GSM ananunua. Ikianzia tarehe 20 utasikia maneno hapa yataanza. Tuna wachezaji quality kubwa, tuna wachezaji quality kubwa, tunahitaji mechi, tunahitaji matokeo, na hakuna kuweza kuzuia matokeo tarehe 29, tarehe 19.
Majira ya saa 7 ni matarajio na mategemeo ya wapenda soka wengi sana. Kubwa zaidi ni kuchezeshwa kwa draw ambayo itatoa makundi ya shirikisho, lakini vile vile ligi ya mabingwa. Yapi matarajio yako?
Weka vizuri. Klabu bingwa makundi yatapangwa saa 9. Saa 7 yatapangwa makundi ya kina mama.
Makundi?
Ya kina mama.
Kwani ukitaka kwenda kulala, nani anayeanzisha kusafisha kitanda?
Ujue nakwambia kina mama. Usiku ukifika baba anakula, mama anaenda kufunga neti. Na ndio sawa na klabu bingwa. Lazima waanze kupangwa kina mama, alafu baadaye wanakuja kina baba. Kwa hiyo wewe usiniambie saa 7, wewe niambie saa 9. Ndio tutaangalia. Na pili, sisi Yanga Afrika kwa timu yetu, quality ya wachezaji wetu, tunamtaka yoyote yule. Wanaomuona wao mgumu ndio atupangie sisi.
Wanayemuona?
Wanaomuona wao mgumu ndio watupangie sisi.
Ya kweli hayo?
Kwa sababu nakwambia klabu bingwa iliyopita, sawa, bingwa wa Afrika National Rally, timu iliyopata goli ni Yanga peke yake mpaka anaenda kuchukua ubingwa. Sasa unasemaje sisi tuiogope timu? Na klabu bingwa, sawa, sisi tumefungwa na National tu ndani ya dakika 90. Hakuna timu yoyote iliyotufunga sisi ndani ya dakika 90 mpaka tunatolewa. Sasa tumuogope nani? Hatumuogopi yoyote. Wanaomuona mzito au wanaomuona mgumu, basi pangia kwa Yanga, sitakuwa chakula chetu.
Baadhi ya mashabiki bwana, kwa namna nilivyosikia, wanatamani kwenye draw yenu pale awepo Al Ahly, Esperance de Tunisia, Yanga na klabu nyingine yoyote ile kutoka katika ukanda wa nchi za Kiarabu.
Hiyo haitowezekana kwa sababu National yupo Potiwani, Esperance yupo Potiwani, sawa, Mamelodi yupo Potiwani, sawa, na Mazembe. Kwa hiyo katika watu wanne mmoja hapo ndio tunaenda kukutana naye sisi. Ila mimi nimeomba Mungu usiku kucha mpaka leo. Yaani namuomba sana Mamelodi Sundowns, tuna kisasi naye.
Akijaisha tu
Tuna kisasi naye. Haijaisha mpaka ishe.
wale makunya
Angalau wao wanataka sisi tupangwe na Orlando. Maana wao si wanatuogopa. Ila sisi tunawataka wao.
wamesajili na wana kocha mpya ujue.
Na sisi tumesajili kocha yule yule, na kocha wetu anaijua vizuri Mamelodi kuliko timu yoyote. Kwa sababu kakaa pale. Na tokea aondoke pale, Mamelodi hawajawahi kumfunga ndani ya dakika 90.
Nadhani mna quality ya kumzuia Mamelodi Sundowns.
Tuna quality kubwa na ya kucheza, sio Mamelodi, hata National. Quality hiyo tunayo. Sio Mamelodi, hata National. Quality ya Yanga inaongea.
Kwa wachezaji gani wakati wenzenu upande wa pili wana wachezaji wa bilioni 7 kwa?
Wewe bwana, nimekurudia tena, usifananishe wachezaji wanaokota makopo na Yanga. Yanga quality kubwa. Hivyo she wangu, wewe uogopi timu inayoanza na inaoka benchi? Je, wewe unaenda kufananisha aokota makopo, katolewa Debora, kila mtu analalamika kwa nini katolewa. Wewe ulisikia shabiki wa Yanga katolewa dhidi ya Ucho? Kuna mtu analalamika?
Mbona mlikuwa mnalalamika kwamba Yanga imechoka katika mechi zake za mwanzo hapa?
Mimi
Mashabiki wengi wa Yanga Africa.
huyo shabiki asiyojua mpira na mpira hajui, kwa sababu mechi ya Pamba Yanga anafikisha mechi ya 16 bila kupoteza mchezo. Na kama mtu anabisha aje kukaa hapa. Djigui Diarra anafikisha mechi ya 14 clean sheet. Hajafungwa. Unaniambiaje timu imeshuka kiwango?
Performance yenu hamjaizoea.
Hatujaizoeaje?
Goli moja moja, mbili sio kawaida Yanga Africa. Na wengi
Labda nikwambie kitu kimoja. Falsafa ya Yanga, unavyokuja ndio unapokelewa. Unavyokuja ndio unapokelewa. Yanga tishio ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Timu zote zinazocheza na Yanga inakaa nyuma. Ukikaa nyuma huwezi kupigwa nyingi. Tarehe 19 lazima itakuwa goli nyingi, kwa sababu wanakuja wanajua si wanatuweza. Ndio unaenda kuona tsunami ya magoli. Kaa nayo na iklipu itunze.
Tarehe 19
Ndio tunaenda kuweka kalamu ya magoli, kwa sababu watataka kubishana na sisi. Wataingia kwenye mfumo. Ukibishana umeingia kwenye mfumo, lazima upigwe.
kwa kikosi cha bilioni 7.
Kikosi cha bilioni 7 kiko wapi?
Si hiki
Cheza na Coast
cha kina Debora Fernandes Mavambo, kina Mukwala.
kilichocheza na Coast
Ukimtaja Debora, huyo Debora si Debora, sawa sawa na Abubakar Saumu Shwaboi angafika anakaa benchi. Ukimtaja Debora, hata Abubakar Saumu Shwaboi amfikii. Angalia mechi ya Pamba. Shwaboi kuna pasi kapoteza. Mwangalie Debora na Costi kapoteza ngapi? Nani ipo juu? Kwa hiyo usimfananishe Shwaboi na waokota makopo.
Kwa hiyo tarehe 19 mtakwenda kuwafanyaje? Zile tano zitarudi.
Nadhani sio tano, tunataka tuongeze. Tunataka kwenda wiki tano tushamaliza. Hii kaa nayo utakuja kuniambia na utakuja kunitafuta. Nimekuambiaje?
Sikia Mangungu lakini
Mangungu nimemsikia, na pili timu yao sisi tumeiona ligi tokea ianze wamefunga dhaifu. Wamecheza mechi ya kwanza timu haijatimia vibali. Wamecheza mechi ya pili timu haijatimia vibali. Mechi ya tatu wameenda kucheza na mashangazi zao. Wameenda kucheza na mashangazi zao Unguja, wameshinda.
Tokea wamemaliza na mashangazi zao, angalia mechi zinazofuata watu wametimia. Ndio utaona uwezo wa kiwango chao. Na Dodoma refa kameza. Kawaua Dodoma kaondoka zake. Watu wametimia, wanataka kucheza mpira na Dodoma wamemeza. Sawa, tumekwenda mechi inayofuata, watu waliotimia wana kosti. Zimechomolewa goli, nataka kupigwa chuma cha tatu, refa kamaliza mpira.
Kwa hiyo ile kwa goli la tatu.
Hizi mechi mbili ndio Simba tuliozoea sisi. Na kama refa watachezesha vizuri hizi mechi, ndani ya mechi 10 hatuwaoni kwenye namba 1 mpaka namba 3, hatuwaoni. Kama refa watachezesha vizuri kuanzia namba 1 mpaka namba 3 hatutawaona.
Ndani ya mechi.
Hii kanayo ndani ya mechi 10.
Kwa uwekezaji wa bosi.
Uwekezaji wapi? Password zao tunazo sisi. Password zao tunazo sisi. Tunaamua sasa hivi hao wapigwe, wanapigwa. Sasa hivi tushinde, tunashinda. Password zao tunazo sisi.
Lakini kwa mnapokiona kikosi si kina thamani ya bilioni 7.
Kama tajiri wao kasema bilioni 7, basi kapigwa kwa kikosi kile, sio cha bilioni 7. Kikosi kile wametumia gharama kubwa B1.5. Kwa kikosi chao wametumia hela kubwa, basi B1.5 kama bilioni 7, tajiri wao kapigwa.
Shukrani sana.
Asante.